Babe,
So huwezi niambia ati alifanya kaa ati because she was drunk.
Si unisikize kwanza.
Yani you did this with your all common sense, eh?
Hapana babe.
Hautumikia akili, si ndio? Kwa hii kichwa yako kuna akili ama ni kishimo tu, si ndio?
Haikufanyika. Haikufanyika. Si unisikize kwanza. Si unisikize kwanza.
Kishimo tu, si ndio?
Ni aje mzito? Si, mzito. Ni aje? Si unaweza tufanyia favor dakika moja tu tafadhali. Hata baby girl unaweza tu, maybe pia you are aware of it. Nika favor ukaje. Uko fine. Sisi tunaomba tu mazee, si ni content creators, si ni YouTubers na TikTokers.
Okay.
Na hakuna haja nione watu wanaweza kuwa subscribers na nikose kujiintroduce. Juu wanasema a journey of a million miles begins with a single step, na hizi ni two steps already.
Yeah, sure.
Ukinisaidia kwa roho yenu na unisaidie na subscription because I believe you have friends including enemies.
Yeah.
Tuta appreciate sana. Hiyo tu ndo naomba tu, hakuna favor kubwa, ni hiyo tu. Ndio endelea hata kupeleka mama out, kama ni out unampeleka ama kumtembeza, hatuna noma. Kama kuna data tu tafadhali, I'll really appreciate.
Okay. Ulikuwa na haraka babe?
Ah, ah, mimi sina haraka.
Uko sure?
Mm.
Sorry.
Tafadhali mnifinyie tu ka subscription.
Ni sawa basi. Haina shida.
Unampeleka, anakupeleka lunch?
Tunaenda lunch.
Mbona msikule kwa nyumba bro? Si nadhani love ni creativity.
Kwa nyumba kidogo, eh?
Unaenda tu unachukua kamboga kako ya mbao na nyama kama ya panya ya 50, lakini supu ndio unaweka mingi na waru.
Eh, eh. So sometimes hufanya hivyo but leo tumeona, yeah, at least acha.
Leo mnajaribu outdoor kidogo.
Something new eh.
Yeah.
Oh.
Mm.
Acha kusema something nice. Mnakulanga lunch out mara mingi. Hii pia si ni hii something different tu for today.
Yeah,
Mm.
Tafadhali mnidunge tu ka subscription. I'll appreciate.
Sawa.
kila mtu.
Hey, sijaleta. You live in the same house.
Yes.
Yeah. We are married.
Share the same screen.
Mhm.
Yeah.
Na kwa siku hizi kila msichana ako booked bana bro, hata huwezi sema ni sister yako, hata sisi tupateko kanamba bwana.
Eh, inafaa.
Kila mtu ako married, married, married.
Eh, uko sure?
Na hii uchumi
Eh, kujituma, kujituma.
si hectic sana.
Ukijituma bro, huwezi lia uchumi.
But bro unajiza jitu. Au unaona watu wanasoma class na bado wanakuwa namba last.
Mm?
Na wanajituma, si ni kweli?
Now.
So sa unajua class ni different na huku nje.
Hii street pia ni different. Ni unaweza jituma bana na pesa ingi.
Eh,
Mm.
mhm.
Na kuna tu mtu lazy.
Unalipa
Acha nikusaje.
Sa hiyo ni
Comrades Flavor, the only flavor in the city, the rest are spices. Ona, sasa mnajua tu spices, welcome to the real flavor.
mhm.
Kumaanisha hata hii sura mjui hata kidogo.
Ay, hapana.
Mm.
Kwani mnajua nani? Mnajua Burna Boy,
Ah, yeah, Burna Boy namjua.
Chris Brown,
Eh.
Obvious.
Justin Bieber
Si unajua ni maceleb.
Mm.
na nani saa tujui bana. Kuna difference yao tu ni wanatoka different country.
Yeah.
Wakenya wapendi kusapotiana.
Uko sure?
Itakuwaje celeb msipo subscribe sure?
Acha subscribe leo basi.
Asante hapa, acha niweke hii side. Hey, ati hamjui sura kama hii. Hiyo unajua hata mtu akiwasikia huko nje mkisema huko Kenya unaweza hukumiwa.
Mm. Eh,
Unaona ukifanya ndio nataka ku don't worry.
so ufanya nini? Okay.
Si unaona tuko mbaya sana.
Mm.
Unaona at 435K subscribers.
Oh, yeah.
Tumebakisha tu kidogo tuingie 1 million.
Uh-huh.
Mkiendelea endelea hivi na
Uh-huh.
wingi wa roni, roho zenu safi, tuseme tu hizo safi, tutaenda mbali.
Uh-huh.
But nashukuru sana for the subscription.
Karibu.
What we do, it's important kujua what we do. Naweza kuwa umesubscribe vile umeniambia mnatoka kwa nyumba moja.
Mhm.
Do you have a kid kwanza?
Eh.
Yeah.
It's very important kujua una subscribe ni labda ni porn ukienda huko. Mtoi shaenda huko kwa nini na juu ya email.
Yeah. Uh-huh.
But si porn.
Yeah.
It's purely interviews.
Okay.
We love interviewing couples because the reason we interview couples, most couples are fake. So we address where fakeness is.
Mhm.
Unlike politicians, couples are, I think they are all worse.
Mhm.
Many people pretend to love each other. They look good at barabara, but in reality, no.
Uh-huh. Uh-huh.
Can you tell if you are fake with one another, for instance?
Sorry?
Can you tell if this relationship is fake, for instance? You know. Sisemi
Nah.
Eh.
yenu, but can you tell?
I can tell.
Can you be able to tell a partner who is lying to you ama telling?
Yeah. Sure.
How can you tell?
Na mimi nikwambia how I can tell tuone the right.
I think
Nani tunaweza simama hapa dakika moja tu. Mnaenda lunch because you can, this is the only channel where you can eat mbuzi, especially approaching Friday, for free.
it's all right.
Na Two Rivers for free. Ni ukweli, ask around. That's why it's flavor.
I think hiyo question yako,
How to tell a fake person.
yeah, so unajua ukimeet msee unajuanga characters zake and all that.
No, people pretend.
So yeah, when someone has started changing, utajua tu there is something that is not right or yeah, something is off.
Yeah.
What if they pretend? Tunaweza simama hata na
Ukipretend, bro, ukipretend nowadays obvious utashikwa.
mnadhani simame hivi katikati basi.
Yeah, uh-huh.
Acha nikuulize. You see, all the time we complain about politicians up to date, si ndio?
Mhm, mhm,
And we stick to making the same same mistake on and off.
mhm, mhm, mhm,
Because they come the same way, they lie to us,
mhm.
Mm.
tunawapati. Even next will still lie to us.
So can I ask you a question?
Ask me.
Like a lady, wewe, a lady anaweza kupatia nini compared to a politician ndo as in hata kama maybe anakucheat usikose kujua ama anafanya something outside of your
A lady can confuse you with the sex hadi ukose kujua. Ni ukweli, they can, yeah, they do. Because that's why most men are weak. Akiwa tu na wewe kwa bedroom, you have no say.
Okay. Do you think it's only men that look for sex?
Shiraz. No, even them they do, but men are weak when it comes to when they are sexualized.
Uh-huh. Oh.
They don't think.
Mm-hmm. Oh, yeah.
They don't, they postpone their thinking.
Mm.
Anaanguka nayo.
Mm-hmm.
That is why it is very hard to convince a man in love,
Eh. Mm.
Uh-huh. Yeah, sure.
especially a man in love with a beautiful woman.
Yeah.
It's very hard for me to convince you, like right now I can tell you are in love.
Mm-hmm.
Nikianza kusema oh no, like huku tunakwanga na quote, but hiyo ijaingia ile ya the shorter the dress but si short, the shorter the marriage.
Mm-hmm. Yeah.
Ukiambia mwanaume hapana, I love her nini nini, but kuna kwanga pia na the longer the split, the shorter the marriage.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Unaona split si nini sana, na tunakwanga tena na quote ingine nataka kukupatia zote, that a beautiful woman is marrying a beautiful woman is like planting a sugar cane katikati ya shule, public school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You are not the only farmer who enjoys it.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Sometimes even students wanaweza kuja hivi shule waikate na panga.
White cat.
Yeah.
Eh.
It's a tough one. Na
Yeah.
Yeah.
pia wanasemanga there's a reason gazelles are kept in the park and donkeys in the houses.
Mm.
Why do you think? And people pay to watch gazelles, but donkeys people watch for free.
Yeah. Yeah, for free, true.
Basing my argument kwa hizo vitu zote. And this is your wife and she fits most of them.
Uh-huh. Yeah.
She's a gazelle for this topic.
Obvious, absolutely.
Si ndio? Why do you think people choose to just leave her huko nje and you chose to put her in the house?
Uh-huh. I think I saw her the first one.
No, you are lying.
So watu wengine hawakumuona.
You weren't the first. Walimwona.
No, I think I saw her. No, I think. No, that I think.
Maybe you tested that the first one but not saw her. Hiyo tutakubali.
From the start, I actually am her first boyfriend, and
Nadai huko nje ya siku hizi nakutana tu na people so virgins used to exist in Nairobi even before.
yeah.
Kama ulimdanganya. Unajua sometimes you people lie a lot.
Ah.
Alikuwa virgin.
Siwezi sema alinidanganya because I proved it.
Ah, of course hiyo najua uko na evidence, yeah.
Yeah. And yeah, she's been good since we met.
But you are not one.
3 years down the line, we have one kid. Yeah, she's a good lady.
Madam Vajo. Let me ask you a question.
Uh-huh.
Why him?
Why him? He's so good. He's always there, by the way. He's always committed. Yeah.
Pia tuambie nenge ukweli madem. Sema pia he has money.
And he has money.
You cannot convince me in Kenya. There are some women you cannot just have without money.
Yeah.
Yeah, true.
Now it's not just money, good money.
Good man.
Good money because Unaona sasa unampeleka lunch outside.
Yeah.
You already for a comrade like me, lunch unampeleka naweza survive nayo for the whole week.
Mhm.
So you must have money. That's why mimi marriage na relationship zimenikataa because
But do you know, let me say this, do you know kuna watu wako na pesa but they don't know how to treat their lady? You might have that good money but so
you are right. Ndio maana nilisema on top of hizo vitu zote, money is also a fact. See, on top of money is also a fact.
okay.
Yeah.
Yeah. True.
You can't tell me there's just a poor person mwenye hana mbele wala nyuma gets a beautiful girl, however good he may claim he is in bed, confused na msichana wa mtu haita last for long.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm, mm-hmm. Yeah.
That's true.
Si ni kweli?
Yeah.
Yeah.
Because akipata accident one party toke, huyo dem atatoka.
Mm-hmm. True.
This welcome to Flavor. This is what we discuss in Comrades Flavor Facts vile ziko.
Mm-hmm.
But what can make you leave this guy one day in life? Because I also believe as much as you love each other, mko na boundaries. Akicross boundary yako gani, you will not give a damn about it.
Mm-hmm. As long as I'm a cheat, I'm not forgiving.
And you don't forgive people cheat. Do you think, so what will you do akicheat?
It's over. There's no going back.
So where will you go? Home.
I'm going back to my parents' place.
Can I ask you a question too?
Mm-hmm.
Are both your parents alive?
Yeah.
You have seen your mom going back to your grandmother's place with the kids, with you guys?
I don't know. I don't know. I've never seen.
See, since you are born, of course you should know, because have you ever seen her carrying you to grandmother?
Mm-mm. I've never seen.
Do you think for all these years your dad has never one time admired someone else? Think about it, you can't know. Because the relationships ya siku hizi naona mmeweka ego sana.
Yeah, so
Akicheat someone, let me tell you, you may be tempted, temptation ziko.
yeah, true.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
So if you go to your home, umejaza kwanza unaleta aibu kwenu na mwingine. Tena mwingine akudanganye tu hapo ushago, tafadhali huyu mwenye alikudanganyia hapa akuongeze second born.
Yeah.
Tena unaenda sijui utaenda which any other home. So you'll be going home.
Everywhere.
What can make you never forgive? Akicheat pia.
I think ni hiyo tu, but ita depend na nikishampata amecheat, how she will react on that, the response.
Ni you expect mtu amecheat, amecheat.
Yeah. I know,
Hata akiwa remorseful, unless you are raped.
unajua like honestly, tuseme yes amecheat. Unaangalia in a perspective whereby huu mtu tuko na mtoi mmoja, both of us tuko na experiences on how we've grown and all that, or how we've been brought up. So on my side, mi husema siwezi taka nione mtoi wangu akigrow maybe, yeah, with a single parent.
With a single mother.
So as long as she's willing to tell me the truth and how it happened na aachane na hizo vitu, I'll be very willing to forgive her na tuendelee na life.
So mami, in short, he's saying, yeah, you just cheat. You have a kid. He's willing to forgive, sir. Just cheat kabisa, because if you are willing to forgive, cheat too. Umesikia mama?
Achi too.
I cheat.
Do you think you can do that?
I cannot. I can never.
Okay.
How sure are you? Have you ever checked her phone?
I never, I don't do that.
Oh, you better do that. Mami, do you trust your phone?
Yeah, I do trust my phone.
Do you trust the messages which are there?
Yeah.
Are you confident enough to kitisha simu? You are willing to show it?
Yeah.
Nishike mimi. When you dare me, that's what I do best. Anza tuna yako, ladies first. In case he cheats too, nakutafutia boyfriend.
Oh.
And in case you cheat, namtafutia girlfriend.
Do you think utampata kaa yeye?
Unaniambia your taste. What's your taste?
Si unaona tu.
Kama yeye si rahisi kupata though. But wako huko Kilimani wako.
Mm.
But inataka pesa, but uko na pesa. Kama unaweza muhandle. Mimi nataka mwenye anakaa chinkororo yenye siko worried. Ile tu mwenye anakaa vile anataka.
Mhm.
Mwenye Hata tukikula boiled flowers tu ako sawa.
She's okay.
Kama una tense.
Mm-mm.
You strong.
I know she can't do something fishy behind my back.
Well, of course, it's hard to think.
Si ndio babe?
Ah, siwezi.
When I used to think with the one ahead alikuwa ni iliacha vibaya. Naanzanga na horny. What Nairobi girls uses all the time. Are you horny? Shaitumia such a term?
Funny.
Hmm?
Mm-mm. Mm-mm.
Let us see, unajua ni the marking scheme. Shai delete anything?
Ah ah.
Achia hii. Alright. Imagine nimepata horny.
Kuwa serious.
Shaitumia? Okay, ashaitumia kwako such a word. Do you take such words?
Kwangu just sometimes back, but not of late.
How have you saved your guy?
Babe,
So this is not your guy.
Kuwa serious.
You ever used that word? Ama ilikuwa misspelling.
maybe ilikuwa misspelling.
But from this misspelling naona me too I'm dripping horny. Can that be, can you drip?
Well, bro, that's when
Kuja men's conference kidogo with the mic.
kuwa serious.
Relax. Si ndio hii, me too I'm dripping horny. Wapi imeenda nyuma. Wapi me too I'm dripping horny? Ni gani? Si me too I'm dripping horny.
Mhm.
Acha tusome from juu. Titel Sailo tuko super already.
Kai bro. Imagine
Acha kuja tu tuiangalie.
Kai bro.
Hata sitaki ya
Usikii, hebu.
Hebu tusome watu tu wasikie, wasiseme nadanganya. Titel Sailo tuko super already. He ain't picking calls. Hiyo ni 1st April. Bibi yake akasema "Okay, sorry guys, let me send you the list." Ati sawa, tukifika kwa gate we shall call you. Ati be alert. Ati okay. Then naona pa message, hey, are you already asleep? Come to washroom, utanipata ndani. Don't make any noises and no moaning please. Ati bibi yake akasema he is not asleep yet, give it 30 minutes. Ati sawa, don't doze off, I'm fucking hard. Bibi yake akasema me too, I'm dripping horny. Bibi yake akaandika shadows, come to washroom sasa, weke simu flight mode. Ati yo, kwani umelala? Nimekungoja. Bibi yake ametext the guy. The guy akasema sorry, I almost dozed off na come. Ati you better hurry, my ass is wait for you. That's the only place I'm sure you don't share with anyone within me. Hey.
We?
2nd April, bibi yake akatext hapa, I will miss you.
We.
Delete those messages, we don't fuck up. Thanks for making my night. Sometimes sex is great under pressure and tension. Imagine for the first time I managed to come over 12 times. Let's wait for Easter and explore more. Na akasema my phone is out of reach. It was such a night I will never forget.
Bro, hebu niambie, is this real?
Unajua the I also don't know. Maybe atuambie. She's always here.
Usikii huyu jamaa ni kama mentor wangu msee, na nilimuinvite ile siku hii time ya Eid. Sasa hizi ni nini? Wewe hebu kuja hapa. Hebu niambie hizi ni nini naona hapa. Explain to me. Hizi ni nini? Nisomee hizi ni nini naona hapa.
Babe, it's nothing.
It's nothing. How unaniambia it's nothing na zinaonekana hapa?
Tulikuwa tuna chat.
Do you know for how long nimejuana na Adam? My mentor. How unaniambia it's nothing?
Tulikuwa tuna chat tu.
We hizi ni nini?
We were just chatting.
Hebu niambie ukweli before nishai kupiga vita. Leo mimi nakupiga. Hizi ni nini? Nishai kupiga vita mimi babe? Nishai kugonga? Hebu hizi ni nini? In my own house. My kid akiwa kwa nyumba, kwa washroom.
Nilikuja kwa nyumba yako.
Imagine in my own house. Si unaona hadi text inasema kwa washroom, akisema ati ngojea msee alale 30 minutes.
Babe, haikuwa hivyo.
Haikukuwa hivyo, unaniambia nini? Ilikuwa aje? Ilikuwa aje?
Uko na audacity aje akiwa una nini?
In my own house kwanza ilikuwa aje?
Babe, I can't.
Hapana, usinishike, ni explain bila kunishika.
Wacha ni explain kwanza. Kwani uniamini?
Explain na kuamini aje? Umeexplain ndo nikuamini?
Au jamaa nilikuja ulimuita over ama ni nini?
Niliita huyu jamaa ile like umse nimemjua for a long, he's like my mentor, ni mkubwa hata kunishinda. Nimeita umse akakuja kwa hao just ile tu juu tu hajakuwa for sometimes, so vile amekuja nikamwambia come for at least we can have something like a family, na akakam na wife yake na mkidi wake.
Pia kuna wife na mkidi.
Eh, ako na wife na mkidi, so we had dinner together. Then after hapo mi nikaenda kwa nini, nikaenda bedroom nikaacha wakichat hapo. Then sasa hii ni nini?
Babe, haikufanyika.
Hii kufanyika na umemwambia hadi that second that it was nice.
Mbona uniamini? Hapana, hakuna kitu tulifanya.
Unakulwa matako alafu naniambia ati hakuna kitu mlifanya, eh?
Babe, surely.
Unakubali aje hadi unakulwa matako? Who does that?
Haikufanyika. Mbona unaamini?
Haikufanyika aje?
Kwani you don't trust me?
Eh? Are you a human being? We ni mtu hata? Who are you? We ni kimalaya, si ndio?
Hapana babe. Kai.
Umenifanyia nini? Hizi miaka zote 3 ziko wasted, si ndio?
Hapana babe, usiseme hivyo. Surely.
Usinishike wewe. Nikaa tumezoeana vibaya, si ndio? Tumezoeana, si ndio? Eh?
Babe, nisikize kwanza.
Hapana, usinishike.
Hakuna kitu ilifanyika.
Hebu niambie ukweli
We were
Okay, unataka
kwanza before
only chat.
kuexplain nini?
ni make decision. Ni explainie before ni make decision because this is not right.
Okay, what happened you? When you come over 12 times, what happened?
Imagine you came three, over 12 times.
Tulikuwa tuna chat tu.
Na mbona akakukula? Mnachat aje and it's real?
Haikufanyika babe.
Mnachat hadi alafu namwambia ati you will meet on nini?
Haikufanyika. Babe, sunisikize kwanza.
Easter, Easter, mna meet tena Easter alafu naniambia mnachat tu. Na kusikiza aje?
Sunisikize kwanza.
Na kusikiza kama nani?
Hakuna kitu tulifanya. Si uliamka asubuhi ukanipata kwa bed, surely.
We. Yes, nilikupata kwa bed but before hapo mlifanya nini?
Hakuna kitu tulifanya babe.
Hakuna kitu mlifanya aje?
Mlikuwa walevi?
Hebu ni explainie. I don't drink and she also doesn't drink.
Drink. What about the other guy?
Even the other guy, she doesn't drink.
Babe,
So huwezi niambia ati alifanya kaa ati because she was drunk. Yani you did this with your all common sense, eh?
sunisikize kwanza. Hapana babe.
Hautumikia akili, si ndio? Kwa hii kichwa yako kuna akili ama ni kishimo tu, si ndio?
Haikufanyika. Haikufanyika. Sunisikize kwanza. Sunisikize kwanza.
Kishimo tu, si ndio? We sikia, listen, from today mimi na wewe tusia.
Babe, si hivyo. Nisikize kwanza.
Unaona hiyo hao, nabaki na mkidi wangu peke yake, unacheki, nabaki na mtoi. You go and pack your things right now and leave. Story zako sitaki kuanzia leo, umesikia?
Aki babe, ngoja kwanza babe. Kwani unipendi?
Acha kunishika, hebu I want to leave na usinifuate, umesikia?
Babe, kwani unipendi?
Don't you ever call me babe, I'm not your babe, sawa? Wewe na huyo Adams wako endeni mkulane matako, staki.
Babe, ngoja nikwambie.
Hiki ni kinini bro? Hapana, staki.
Ngoja nikwambie.
Hiki ni kinini?
Guy, babe, tulikuwa tuna chat, surely.
Ni chatting kweli. Nikatie tu hiyo kitu man.